Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, shukrani ni zake yeye tena Mola Tabaraka wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikishia kukutana kwa mara nyingine katika darsa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa tunaendelea na darsa zetu za fiqhi, darsa ambazo zinatujulisha namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ala basira, tukiwa katika mwangaza wa namna ambayo itatupelekea sisi kumwabudu Mola Tabaraka wa Ta'ala tukiwa na uhakika juu ya ibada zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie darsa kama hizi ziwe ni kheri kwetu sisi duniani na kesho akhira inshallah, tuzikute katika mizani ya hasanati zetu. Innahu ala ma yashau qadir wa bil ijabati jadir. Ikiwa jana tulianza mlango unazungumzia masala ya an-najasat, na alhamdulillah tukafafanua kuhusu taarif ama maana ya najisi, tukaelezea kwamba najisi ni kitu gani. Tukataja jana kwamba an-najasatu lughatan hiya kullu mustaqdar, wa amma an-najasatu shar'an hiya kullu mustaqdarin yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhis. Tukataja kwamba katika lugha ya Kiarabu maana ya najisi ni kila kitu ambacho kwamba ni kichafu. Kila kilichokuwa kichafu kinakuwa ni najisi, lakini katika lugha ya Kiarabu isipokuwa bado haijakuwa kwamba ni najisi ya sheria. Kwa hiyo kupitia kwa taarifu ya lugha ya Kiarabu kwa maana ya najis inaingia mate, makohozi, kamasi na kila kitu ambacho kwamba twakiona kwamba ni kichafu kwa lugha ya Kiarabu inakuwa ni najisi. Lakini maana ya najisi katika sheria ya Kiislamu tukasema na kullu mustaqdarin yamna'u sihhata as-salati haythu la murakhis, ni kila kitu kichafu ambacho kinazuia swala kusihi inapokuwa hakuna sababu ya kuruhusu swala yako kuweza kusihi na kitu kama kile ambacho kwamba ni najisi. Leo tukiendelea, mwenye kitabu anatuambia wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fahuwa najis illa al-mani wa ghaslu jami'i al-abwali wal arwathi wajibun illa bawla as-sabiy alladhi lam ya'kul at-ta'am fa innahu yathuru bi rashi al-ma'i alayhi. Anasema kwamba wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fahuwa najis, kila kitu ambacho kwamba kiko majimaji, kharaja min as-sabilaini, ambacho kitatoka katika mojawapo ya njia mbili, fahuwa najis, basi kitu kama hicho huwa ni najisi, illa almani, isipokuwa majimaji ya manii, hiyo si najisi. Kwa hiyo anatueleza kwamba wakati wowote utakapoona kitu chochote ambacho kwamba kimetoka katika mojawapo ya njia mbili, ima njia ya kutoka haja kubwa ama njia ya kutoka haja ndogo, kikatoka kitu chochote ambacho kwamba ni majimaji, basi sheria inasema fahuwa najis, kitu kama hicho ni najisi. Na inapokuwa ni najis, maladhi yatarattabu ala dhalik, ni ipate kuwa nini? Maanake unatueleza kwamba ni najisi ili ipate kufanyika nini, ili tupate kufuata njia gani? Maana yake ni kwamba wakati wowote unapoona kitu kama hicho kimetoka, sheria inapokufahamisha kwamba ni najisi, ni kwamba inakueleza upate kufahamu kwamba sasa ni lazima uende ukaoshe ama ukajiepushe na kitu kama hicho ambacho kwamba ni najisi. Na nukta muhimu ambayo kwamba ni lazima tuifahamu Manake tumezungumzia mara nyingi kwamba tueleza masala ambayo kwamba ni muqaddimat za swala. Manake tunakwenda kutaka kufanya ibada ya swala. Kwa hiyo haya yote ambayo kwamba tunaelezewa ni matayarisho ya swala. Ufanye udhu, kama ni tayammum ufanye tayammum, kama ni maji ambayo kwamba yanafaa kutawadhia uyatafute, kama ni kujiepusha na najisi ujiepushe na najisi. Kwa hiyo haya yote ni kwamba ni utangulizi ili uweze kuenda kuswali swala itakayokamilika. Sasa je, tunapozungumzia kuhusu najisi, na najisi ni lazima Muislamu ajioshe nayo. Je, ni lazima uwe wataka kuswali ndio uende ukajisafishe na najisi? La, tunasema sio lazima kwamba wataka kuswali ndio sasa lazima ujiepushe na najisi, la, bali Muislamu wakati wowote, hata kama hutaki kwenda kuswali, hata kama hutaki kufanya ibada yoyote, wakati wowote utakapokuwa una najisi katika mwili wako, ni lazima na ni fardhi ujioshe na najisi hiyo, isipokuwa wakati unapotaka kufanya ibada ndiyo fardhi kama ile inakuwa ni lazima zaidi, umuhimu wake unazidi. Lakini kuwa ni fardhi Muislamu kujisafisha na najisi ni wakati wowote. Limadha? Sheria inatuambia at-talaffukhu bin najasati haramun, kujivalisha najisi ama kuwa wewe umevaana na najisi ama uende ukashike najisi uichezee, hiyo ni haramu katika sheria, haitakikani. Kwa maana hiyo, wakati wowote Muislamu anapokuwa na najisi ni lazima ajisafishe. Wewe Muislamu ni tohara, wewe Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutukuza. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, alislamu nadhifun fatanadhafu, jinadhifisheni na uchafu wa kihisi na uchafu wa kimaana vile vile. Kwa hiyo wakati wote unapokuwa umeona najisi katika mwili wako, sawa ni katika mojawapo ya njia mbili, sawa ni katika mwili wako pahali popote, ni wajib ataharruzu biha. Ataharruzu bin najasati fardun wajibun, ni lazima ujiepushe na najisi wakati wote. Ama inapokuwa sasa wataka kuswali, ndio inakuwa ni lazima, manake swala haitosihi mpaka ufanye nini? Ujiepushe na najisi kama ile. Idhan mwenye kitabu anatuambia kwamba wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fahuwa najis, kila kitu ambacho kwamba umekiona kwamba ni maji maji katika mojawapo ya njia mbili au kimetoka katika mojawapo ya njia mbili, fahuwa najisun, kitu kama hicho ni najis, illa almani, isipokuwa manii. Katika njia mbili vinatoka vitu vingi, husus ya maji. Kwa mfano katika njia ya mbele mathalan, imma dhakar imma farj, ni maji kadhaa ambayo kwamba yanaweza kutoka katika sehemu kama hiyo. Saa ingine unaweza kutoka na albaul ambao kwamba ni mikojo, saa ingine inaweza ikatoka ikawa ni madhi, saa ingine inaweza kutoka ikawa ni wadhi, saa ingine inaweza kutoka ikawa ni manii. Kwa hiyo maji yote ambayo kwamba yanatoka katika moja ya njia mbili yote ni najis isipokuwa manii peke yake. Limadha? Kwa nini manii iwe si najis? Kwa sababu manii ndio aslul khilqa, asli ya umbile ya mwanadamu, ama mbegu ya mwanadamu ni manii. Kwa hiyo ilipokuwa kwamba mwanadamu ameumbwa kupitia kwa tone la manii, ama ilipokuwa manii ndio asli ya umbile la mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu kwa najisi. Anasema walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hiyo manii haiwezi kuwa ni najisi kwa sababu ndiyo asli ya umbile ya mwanadamu, lakini maji mengine yote yaliyobakia kama ni wadhi, kama ni madhi, kama ni mikojo, zote hizo ni najis. Ni lazima Muislamu anapoona moja ya vitu kama hivyo vimetoka, ni lazima ajisafishe nayo. Tayyiba, hapa mwenye kuandika kitabu ametuambia wa kullu ma'i'in, na kila kilichokuwa maji maji, kharaja min as-sabilain, kimetoka katika njia mbili. Tuangalie katika neno lake aliposema na kila kilichokuwa maji maji. Turudi kuangalia, je, katika moja ya njia mbili kila kinachotoka kinakuwa ni maji maji? Hakuna kitu kigumu au kitu kikavu ambacho kwamba kinatoka katika moja ya njia mbili? Utakuta kwamba japo ni nadir, yani si kawaida, Lakini inaweza ikatokezea hali kikatokeza kitu ambacho kwamba si maji maji, kikawa ni kitu kigumu. Je, hicho si najis? Na kama itakuwa ni najis, kwa nini akatuambia kila maji maji? Maanake anaposema maji maji ni kutoa kilichokuwa kigumu. Kwa hiyo ni kufahamisha kwamba chochote ambacho kwamba ni kigumu kitatoka katika moja ya njia mbili, ni kumaanisha kwamba hicho si najis. Tunasema kwamba si namna hiyo. Huyu mwenye kuandika abara bilghalib, maanake ameandika kwa kuchukua njia ya kawaida, kwa kuchukua njia ya mara nyingi. Kikawaida mara nyingi zinazotoka katika moja ya njia mbili huwa ni majimaji, lakini hali za nawadir, mara nyingine kwa hali ambayo kwamba si ya kawaida, mtu anaweza kutokwa na kitu ambacho kwamba si cha kawaida kikawa pengine ni kigumu. Sasa tuangalie kitu kigumu ambacho kwamba kinaweza kutoka katika moja ya njia mbili, hali yake ni namna gani? Tuliwahi kutaja katika siku za nyuma, kuna vitu viwili ambavyo kwamba kimoja kinaitwa ni najis na kingine kinaitwa mutanajis. Kuna kitu ambacho kwamba asili yake ni najisi, kimeumbwa vile vile kuwa najisi, na kuna kitu kingine ambacho kwamba hakikuumbwa kwamba ni najisi, lakini kinaitwa ni mutanajis kwa sababu kimenajisika baada ya kuwa ni tohara. Tukatoa mfano mdogo tukasema, mathalan mtoto amemeza gololi. Mtoto amemeza gololi au amemeza kijiwe au amemeza kitu chochote ambacho kwamba ni kigumu, lakini kwa bahati kikapita katika njia za usawa, kikaenda kikatoka kitu kama kile. Tuchukue hiyo gololi ambayo kwamba mtoto ameitoa. Gololi kama hii itakuwa na hukumu gani? Je, itakuwa ni najis ama si najis? Sheria inasema gololi kama ile ama kijiwe kama kile ama kipira kama kile ambacho kwamba mtoto amekimeza kikapita katika njia zake na kikaja kikatoka, haiwi kwamba ni najis, bali kinakuwa ni mutanajis. Kikitoka useme kwamba utachukua tu mpate mtoto achezee kwa sababu si najis. Ndiyo si najis, lakini ni mutanajis. Mutanajis maana yake ni kwamba kimenajisika kwa sababu kimepita katika njia za najis. Kwa hiyo la kufanya ni nini? Ni kuchukuliwa kitu kama kile kikaenda kikasafishwa na kikaoshwa kwa namna ambayo kwamba sheria imeeleza namna ya kuosha najis, kama itakapokuja inshallah kitarudi vile vile kiwe ni tohara. Kilikuwa ni mutanajis, yani kilikuwa ni kitu ambacho kwamba kimenajisika, baadaye kikarudi kikawa ni nini? Kikawa ni tohara. Nafikiri tumefafanua baina ya masala mawili. Tayib, katika ile ile njia ya kawaida kikatoka kitu ambacho kwamba ni kigumu, lakini sio kitu cha kumezwa au sio kitu ambacho kwamba asili yake ni tohara. Maana tutoke katika mfano wa gololi na vijiwe, haja kubwa imetoka ni ngumu. Je, tuseme haja kubwa imetoka ni ngumu, si najis? Tuchukue tumpatie mtoto achezee ama tuchukue tuweke nyumbani? La, vile vile haja kubwa hata kama imetoka ni ngumu, maanake imetoka katika si mai, si maji maji, na mwenye kutunga ameandika kinachotoka kuwa ni maji maji, na hii imetoka ni ngumu, si maji maji. Kwa hiyo hii si najis, tusema la, ni najis. Isipokuwa alipoabir ya kullu ma'i'in ni kwamba ametumia hali za kawaida. Mara nyingi kila kinachotoka katika moja njia mbili huwa ni maji maji. Nafikiri tumeelewana. Naam. Yapo masala mengine ambayo yanahusiana na haja ikitoka kuwa ni ngumu, lakini sitopendelea kuyataja kwa sasa. Inshallah mbele mbele huko tutataja, manake tusije tukataja mengine yakatuchanganya zaidi. Isha tutazungumzia kwamba wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini fahuwa najis, kila kitu ambacho kwamba kiko maji maji kilichotoka katika moja ya njia mbili basi huwa ni najis. Tumetaja sababu ya mwenye kutunga kutaja ma'i, ihtaraza au abara bil ma'i'i min babil aghlabiyya, ametaja ma'i kwa sababu ghaliban mara nyingi kinachotoka katika njia mbili huwa ni maji maji. Isipokuwa manii, tumesema kwamba manii ni aslul khilqa, ni asli ya umbile la mwanadamu, haiwezi kuwa ni najis, kwa sababu lau ingekuwa manii ni najis, ingekuwa asli ya mwanadamu ni najis. Pamoja na ikhtilafu ya ufahamu wa wanazuoni, masala yana khilafu, wako baadhi ya wanazuoni waliosema kwamba manii ni najis, vile vile anapokupata ni lazima ujioshe, lakini tunasema mara kadhaa kwamba almuqarrar ama takrir tunayotoa hapa ni kupitia kwa madhhab ya Imam Shafi'i. Kwa hiyo mu'tamad Na mategemeo ya Imamu Shafi'i ni kwamba almaniyu tahirun, manii ni tahara, liannahu aslu khilqa, kwa sababu ni asli ya umbile la mwanadamu. Anasema wa ghaslu jamii al-abwali wal arwathi wajibun, na kujiosha jamiu al-abwali, mikojo yote, wal arwathi, na choo sampuli yoyote, wajibun, ni lazima Muislamu ajioshe. Unapokuwa umepatikaniwa na mikojo, sawa ni mikojo yako au mikojo ya mtu mwingine, kwako wewe ni fardhi na ni wajibu kujiosha. Na vile vile kama umegusa mahali au umekanyaga haja kubwa yako wewe ama ya mtu mwingine ama ya mnyama vile vile, ni lazima uende ukajioshe. Ndio akasema wa ghaslu jamii al-abwali wal arwathi wajibun, ni lazima na ni fardhi, al-fardhu al-aini. Illa bawla sabiyi alladhi lam yat'am, ay lam yakul at-ta'ama wa lam yablugh al-hawlayn, katika vitabu vingine fa innahu yatuhuru birashi al-ma'i alayhi, mikojo ya mtoto mdogo yakikupata yanatahirika kwa kujirushia maji kidogo. Inshallah maudhui hayo tutayafafanua kesho kwa ziada, kwa sababu itatupeleka katika kugawanya sampuli za najisi kama zilivyotajwa katika kitabu cha Safinatun Naja, an-najasatu thalathatu aqsam, al-mughalladha wal-mukhaffafa wal-mutawassita. Inshallah kesho tutaendesha darasa hiyo. Kwa haya tumezungumzia leo, Mwenyezi Mungu ajalie yawe yamefahamika kwa namna iliyokusudiwa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, atufungulie kila milango ya khairi na atuepushie na kila milango ya shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Iko swala? Naam, Sheikh Abu Hurairah.
Ustadhi, kama nimelala nikaamka nikatia udhu nikaswali, sikwenda katika chooni kwenda kujisafisha, sikusikia mkojo wala sikusikia lolote.
Naam. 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 Naam.
Niliamka tu, tuseme nimelala kutoka usiku saa 2 mpaka saa 11 kaswali swala ya sunna, lakini sikwenda chooni kujisafisha, maanake sikusikia mkojo hivi.
Naam. Naam.
Swala yangu itakuwa vipi?
Yaani umeamka ukaenda chooni ukatawadha ukaswali.
Nimeamka nikatia udhu nikaswali, sikwenda chooni kwenda kujisafisha chochote.
Ukaswali. Chochote yani. Taiba, hakuna kitu. Anasema kwamba alikuwa amelala, alipoamka ameenda kutawadha akaenda akaswali, hakwenda kujisafisha na kitu chochote. Tunasema kwamba huna cha kujisafisha, utakwenda kujisafisha nini? Kama baadaye umeona kitu ambacho kwamba ilikuwa wafaa uende ukajioshe nacho na ukafanya wasiwasi kwamba kitu kama hichi kilikuwa ni kabla sijaswali, hayo ni maudhui mengine. Lakini kulingamana na swali yako ni kwamba wewe ulikuwa umelala, ukiamka ukakimbilia pahali pa kutawadha, ukatawadha, ukaenda ukaswali, hamna shida, swala yako iko sawa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kwamba ilikuwa takana ukifanya.
Sasa naona pengine usiku nilikuwa nimelala, pengine nilikuwa kitu.
Pengine sheria haiendi na shaka, kila siku sheria inakwenda na uhakika. Wenyewe wanasema ashakku la yuzilu alyaqin, ama alyaqinu la yuzalu bishak. Kwa hiyo maadamu ni kitu ambacho kwamba hujahakikisha, sheria haiendi na shaka. Wewe ulikuwa umelala ukiwa tahara, na ukiamka hakuna kitu ambacho kwamba kimekuonesha kwamba wewe umenajisika pale popote. Naam, kwa vizuri na mimbabil ihtiyat, uzuri zaidi ni uende haja ili upate kujisafisha, uinuke ukitoka Baitul Khala hali ya kuwa una uhakika kwamba wewe uko tohara. Uhakika ule umekuja namna gani? Umekuja kwamba wewe umejitahirisha, umejisafisha. Lakini bado kabla ya kujitahirisha ulikuwa una uhakika. Uhakika ule umekuja namna gani? Ni kwamba mimi nililala nikiwa tohara na nimeamka sikufanya lolote ambalo kwamba linanipelekea mimi katika kunajisika. Kwa hiyo ukiwa umelala, ukiamka ukaenda ukatawadha, ukaenda ukaswali, hakuna shida yote, swala yako iko sawa na udhu wako uko sawa, kwa sababu hukupata kitu ambacho kwamba kimekutia wasiwasi kwamba wewe umenajisika. Isipokuwa katika sunna ni ukiamka utahirishe mikono yako, maana usafishe mikono. Mtume alayhi salatu wasallam anasema idha qama ahadukum minan nawmi fala yaghmis yadahu fil ina'i hatta yaghsilahuma li'annahu la yadri aina batat yadahu. Mmoja wenu akiamka katika usingizi asitie mkono wake katika ndoo ya maji mpaka aioshe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujui mikono yako imelala wapi. Mwanadamu anapolala anakuwa yuko free.
Unaweza peleka mkono huku, unaweza peleka mkono huku, popote unaweza peleka. Kwa hiyo sunna na vizuri zaidi ni kuosha mikono, kwa sababu mkono ndio unaofanya kazi, pengine kujikuna au unaweza ukajikuna sehemu za siri, maana sehemu kama hiyo. So ni vizuri zaidi kuosha mikono kupitia kwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Lakini kulingamana na swali lako kwamba umeamka, ulipoamka hakuna kitu, ukaenda ukatawadha ukaswali, hakuna wasiwasi. Lakini baadaye ukija ukiona kuna kitu ambacho kwamba kilikuwa mimi yafaa nikioshe najisi, na ukafanya wasiwasi kwamba wewe ilikuwa ni usingizini, ama ukahakikisha kwamba hii lazima itakuwa ni wakati ilikuwa nimelala, maanake nikiwa macho haiwezekani. Kwa hiyo sasa inabidi ukajioshe, ulipe ile swala ambayo umeswali kabla ya kujiosha. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam. Naam, Sheikh Hasan.
Mtu ambaye anafanya ile si inaitwa masturbation ile, anapokuwa amaliza hiyo hali anafaa kuoga janaba ama?
Naam. Anatuzungumzia kuhusu al-istimna, kujitoza manii. Anasema mtu akisha kujitoza manii ni lazima aoge janaba ama si lazima? Hapo kuna maudhui mbili muhimu. Maudhui ya kwanza ni kujitoza manii, hilo jambo ni haramu. Al-istimna, yani anasema masturbation. Al-istimna, kujitoza manii ni haramu, haifai na adhabu yake ni kubwa sana. Lakini sio swala letu. Swala ameuliza, ukimaliza kufanya haja hiyo, je, ni lazima ukaoge? Naam, ni lazima uoge kwa sababu wewe umepata janaba. Na katika mlango wa nyuma tulizungumzia kabla ya milango kadhaa mujibatul ghusl, mambo yanayompasisha mtu kuoga, mambo sita. Moja katika mambo sita hayo ni khurujul manii, kutokwa na manii. Kwa hiyo manii yakitoka, wewe ni lazima ukafanye nini? Ukaoge. Sawa manii yale yametoka kwa njia ya halali au yametoka kwa njia ya haramu, tunazungumzia ni kutoka manii. Sababu gani hatuzungumzii. Madamu manii yametoka ni lazima kaoge. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam, Sheikh.
Nauliza swali, umelala na family, umefanya haja yako, umeadhiniwa adhana ya pili, na wewe huwezi oga maji, ni baridi,
Huwezi ukaoga.
na adhana unasikia kama so swala imesimama, utafanya tayammum uswali kwa ama utafanya nini?
Swala imesimama. Utaoga. Anasema umefanya muashara zaujia, umelala na mke wako usiku. Sasa ukiamka unasikia swala inakimiwa na maji ni baridi, huwezi kuoga. Utafanyaje? Utatayamam? Utasema hutayamam, utaoga. Utaoga uende ukaswali.
Na kama una dharura huwezi oga.
Sasa hiyo maudhui nyingine tulizungumzia kwa urefu katika mlango wa tayammum. Yale mambo ambayo yanakufanya wewe usiweze kutumia maji, kama uko nayo sasa wewe utakwenda kutumia mchanga kwa tayammum, si kwa ajili ya baridi ya Nairobi. Baridi ya Nairobi haijakuwa ni sababu ya mtu kufanya nini? Kutayamam. Kwanza siku hizi ni joto kweli, ukiamka ni afadhali uoge. Naam. Kwa hiyo sababu za kutayamam tulizungumzia virefu katika kabla ya mlango huu. Baridi ambayo inakuruhusu wewe kwenda kufanya tayammum ni ile baridi ambayo ushapewa ruhusa na daktari kulingamana na hali yako, wewe hufai kutumia maji. Ukitumia maji wewe kulingamana na hali yako, mwili mzima utapoza au utapoteza baadhi ya viungo. Sasa wewe utakwenda kutayamam kwa ajili ya kauli ya daktari, sio kwa baridi ya kawaida ya Nairobi. Kwa hiyo kama umefanya muashara zaujia, umelala na mke wako usiku, ukiamka asubuhi alfajiri ndio hiyo, nenda ukaoge. Na kuoga si lazima uoge na maji baridi. Mwenyezi Mungu hajasema maadamu maji baridi basi uoge hayo hayo. Chukua moto, washa gesi, kwa namna yote chemshe maji, kwenda ukaoge. Muhimu usiseme siogi kwa sababu ni baridi. Ndio, usioge na maji baridi, lakini oga na maji moto. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh.
Naam Sheikh, hapo umesema kwamba kuna manii, kuna wadhi, kuna madhi.
Madhi. Naam.
Sasa katika vitu vitatu hivyo, haya nani huyu madhi na wadhi na mikojo, huyu wadhi, sasa nauliza hivi, wadhi na wadhi utawajua vipi sasa kwamba hii ni wadhi na hii ni wadhi?
Kuna na mikojo, na mikojo. Naam. Wadhi ni maji mepesi ambayo yako raqiq, yanatoka pengine ukitembea sana, pengine ukibeba vitu vizito, hiyo ni wadhi, inaweza toka. Ukitembea sana ama ukifanya kazi nzito ama ukibeba vitu vizito, wadhi inaweza toka, na ghaliban inatoka mwisho wa mikojo, wadhi hiyo. Ama madhi ni maji ambayo yanatoka Wakati unapoanza starehe kabla ya manii. Mara nyingi ghaliban wakati mwanamume anapoanza starehe na mke wake, ama hata pengine kwa kufikiria muhimu lolote linalopelekea katika starehe, madhi ndio inatoka. Umeelewa? Wadhi ni maji mepesi ambayo yanatoka wakati unapokuwa umechoka pengine, au wakati unapokuwa umebeba vitu vizito wa hakadha, ama mara nyingine baada ya kukojoa vile vile yanatoka. Ama madhi ni maji ambayo yanatoka baada ya kuanza starehe, au kwa fikra ama kwa chochote ambacho kwamba kinapelekea katika starehe, yanatangulia kabla ya manii kutoka. Napata vizuri?
Kwa hiyo nani ya hiyo wadii nitaoga ni hiyo ni janaba.
Na zote ni najisi, hakuna kuoga. Hizo ni najisi ambazo kwamba ni kujiosha tu mahali ilipotoka na mahali ilipogusa. Ya kuoga ni manii peke yake. Fafanua vizuri eh? Madhi na wadhi na mikojo haikulazimishi kuoga, inakulazimisha kujiosha mahali iliyotoka na mahali iliyogusa. Manii si lazima ujioshe ilipotoka wala si lazima ujioshe ilipoenda, isipokuwa ni lazima ufanye nini? Uoge. Nimepata tofauti? Manii si najis, na ilipokuwa si najis hakuna lazima ya kuosha mahali ilipoguswa na manii.
Hapo nataka unieleweshe vizuri na kisha kuna watu wengine baadhi wanakuwa na maradhi, anaweza kuangalia kitu na nini kinapita barabarani akafanyaje, manii ikatoka hapo, ataoga
Na. Manii. Aha.
ataoga ama atafanyaje hapo?
Ataoga maadamu manii imetoka, basi ni lazima aoge, hawezi fanya lolote kwa sababu yeye ameziwiwa kufanya ibada kwa sababu ana kizuizi ambacho ni manii iliyomtoka. Manii ikitoka ni lazima uoge. Wadhi na madhi na albaul ambayo ni mikojo, zikitoka hizo sio lazima kuoga, bali ni lazima kujiosha mahali iliyotoka na kila mahali iliyogusa. Naam.
Sheikh,
Ya mwisho.
nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo katika pande ya manii, lakini kitabu kinasema manii sio najisi.
Naam.
Sasa swala la wewe kupelekea kuoga ni ile kutoka ama ni hapo ndio sijaelewa vizuri, kwa sababu manii yenyewe si najisi.
So sababu iliyopelekea kuoga ni nini?
Ndio nauliza sababu ya kupelekea kuoga janaba ni ile manii kutoka ama ni nini yani?
Sababu iliyopelekea kuoga ni ile kutoka, kwa sababu tumetajiwa sababu za kumfanya mtu aoge ni kutoka na manii. Kwa hiyo kule kutoka na manii ndio sababu yeye kwenda kuoga.
Maana kilichonichanganya ni kwamba manii si najisi, kama vile labda kwa maji.
Kwa sababu najisi haikulazimishi kuoga. Sasa wewe wataka kuchanganya, kwa nini manii si najisi kisha ikitoka mtu aende akaoge na si najisi? Hiyo kinyume chake inafahamisha kwamba ukitokwa na najisi ndio uende ukaoge, na ukiangalia najisi zikitoka sio lazima ukaoge. Najisi zenyewe zikitoka sio lazima ukaoge. Mikojo ni najisi na wadhi ni najisi na madhi ni najisi, hizo zikitoka sio lazima ukaoge. Kwa hiyo sababu ya kumfanya mtu akaoge sio kutokwa na najisi, mpaka useme kwamba manii yenyewe si najisi, kwa nini kisha kikutoka ukaoge? Kwa hiyo kutokwa na najisi sio sababu ya kwenda kuoga. Ina maana manii hata kama ingekuwa ni najisi isingekuwa ndio sababu ya kuoga. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo manii inayosababisha kuoga au kinachokusababisha kuoga katika manii ni kule kwamba ametoka. Sheria imesema manii akikutoka ni lazima ukaoge. Katika sababu zinazomlazimisha Muislamu kuoga ni kutokwa na manii, wala sio kwamba ni manii yenyewe ni tahir wala ni najis, la. Tumefahamiana? اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل منا ولا من الحاضرين شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله.